Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Magereza Tanzania Bara ni jeshi la serikali ya Tanzania lenye mamlaka ya kushughulikia magereza ya Tanzania Bara. Majukumu ya jeshi hili ni kutunza wafungwa na kusimamia urekebishaji wao, na lilianzishwa rasmi kamili na serikali mnamo tarehe 25 mwezi Agosti mwaka 1931. Jeshi hili wakati lilianzishwa lilikuwa ni utawala wa kikoloni, na sasa hivi jeshi hili makao yake makuu ni Dodoma. Jeshi la magereza wakati lilipoanzishwa liliitwa idara ya jela, ambapo shughuli zake zilibaki kuwa zile za kikoloni na utekelezaji wake wa kazi ulijikita kwenye kutesa wafungwa na kutoa kazi ngumu ambazo hazikuwa na faida kwa upande wa mfungwa wala taifa. Kwa hiyo hawakuangalia kwamba hii kazi inamnufaisha nani. Kwa kipindi cha ukoloni vifungwa vilikuwepo vya kufungwa gerezani, kizuizi cha kijeshi pia na kizuizini. Kwa kipindi cha utawala wa Kiingereza kulitokea unafuu kidogo, ambapo mfungwa alikuwa na unafuu kidogo na ubinadamu ulianza kuingia. Baada ya uhuru na baada ya kuwepo kamishna wa kwanza wa magereza ambaye aliitwa Rugimbana, basi mabadiliko yalianza kutokea na zilianza kutokea fikra za kistaarabu ili kuifanya itumike sio tu kwa madhumuni ya kuadhibu bali hasa kuleta urekebishaji wenye uwezo wa kuwasaidia wafungwa, uwezo wa kiakili na ujuzi wa siku zijazo. Baada ya miaka ya 70 hadi sasa, baada ya uhuru, sera mpya ya magereza ilitayarishwa ikikumbatia utendaji wa haki kwa wafungwa kama msingi mkuu wa sera. Lengo lilikuwa ni kuwarekebisha wahalifu kama mchango wa usalama wa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika marekebisho hayo kuliambatana na utoaji wa elimu ya mafunzo ya ufundi stadi, ambapo wahalifu walipewa mafunzo mbalimbali na vyeti vyao vilitambuliwa kwa mamlaka ya VETA. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitishwa kwa mtaala mpya wa mafunzo kwa wafanyakazi wa magereza pia ilisaidia magereza kupata sura mpya na ustaarabu ulizidi kuongezeka, na jeshi la magereza likajikita katika kuhifadhi wahalifu na kuwarekebisha, lengo likiwa ni kuwaandaa kuwa raia wema wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa Tanzania bara nchi nzima kuna idadi ya magereza 126 na makambi 40 kama ifuatavyo. Tunayo magereza makuu 12, magereza ya wilaya 68 na magereza ya kilimo 46 na makambi 40. Aidha, kwa mkoa wa Rukwa tunayo magereza matatu ambayo ni gereza ya kilimo Moro ambalo hujishughulisha na kilimo na mifugo. Tunayo gereza la mahabusu Sumbawanga ambalo hujishughulisha na kuhifadhi wafungwa na mahabusu. Tunao pia gereza Kitete ambalo liko katika wilaya ya Nkasi na shughuli yake kubwa ni kilimo na mifugo, na pia magereza haya yote yanafanya urekebishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu uhuru hadi sasa kuna maboresho mbalimbali ambayo yametokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo awali miundombinu ya magereza mengi hapa nchini haikuwa na hali nzuri ya kuridhisha, lakini kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jeshi letu la magereza imeendelea kuboresha miundombinu hiyo kwa kujenga na kutanua majengo ya magereza ikiwemo mabweni ya kulala wafungwa na mahabusu, lengo kubwa ikiwa ni kupunguza msongamano na madhara yote yanayoweza kusababishwa na hali ya msongamano kama magonjwa ya milipuko yanayosambazwa kwa njia ya hewa, mfano kifua kikuu yani TB, COVID-19 na magonjwa mengine mengi. Aidha, kwa upande wa afya, mabweni yote ambayo yameboreshwa na kujengwa mapya yamewekewa mifumo safi na rafiki ya maji taka na kama vile vyoo vya kisasa vinavyotumia maji kuflashi vya kutosha tunavyo kwenye mabweni yetu. Na katika kila bweni ndani na nje ya mabweni, hali iliyokomesha kabisa mfumo ule wa kikoloni wa kutumia mitondoo.
Kwa sasa magereza yote yana vyoo ndani ya mabweni na pia wanapopumzika pia kuna choo cha maji cha kuflash. Kwa hiyo tulishaondokana kabisa na ile tabia ya kikoloni ya kuwa na mitondoo ndani. Ndio maana zamani mtu ambaye anataka kumpeleka mtu jela anamwambia.